Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii wakimhusisha Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na Pacome Zouzoua wa Young Africans, nani ni mchezaji bora? Lakini kwa takwimu za CAF, Pacome Zouzoua ni mchezaji bora wa global stage. Sasa Jemedari Saidi anasema Chama ni kama kambale, msimpe pressure Pacome Zouzoua. Watanzania tumekuwa wepesi sana kulinganisha performance za watu kwenye kada tofauti tofauti, bora hata tu mtu mpya akipatikana. Wakati fulani kwenye siasa ilikuwa akipatikana mwanasiasa mahiri mahiri kidogo, ndani ya muda mfupi utasikia anafananishwa na Kambarage Nyerere. Mfano wa karibu ilikuwa ni wakati wa marehemu JPM, miaka yake miwili mwanzo tu ungesikia wapambe wanasema huyu ni Nyerere kabisa. Kambarage ambaye ametawala miaka 23 na kufanya mengi alilinganishwa na rais aliyeko madarakani kwa miaka miwili au mitatu. Wengine watakwambia yani ni zaidi ya Kambarage, huyu ni mzalendo haswa. Kwenye soka nako mara kibao watu hushindanishwa wachezaji wapya na magwiji waliotangulia kufanya mambo makubwa kwa miaka dalali, alimradi tu kufananisha nafasi zao, kujifariji au kuonyesha kuridhishwa kwao na hawa wachezaji wapya. Orodha ni ndefu sana ya waliowahi kushindanishwa au kuitwa majina magwiji waliotangulia kwenye soka. Wengi waliitwa au kufananishwa au Edibility Jonas Lunyamila. Edibily Jonas Lunyamila hapa miaka ya karibuni, lakini baada ya kipindi kifupi unakuta wanakojoa mapema, ile performance inapotea. Nimeusikia ushindanishwaji wa Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama. Binafsi naona mapema sana kwa ushindani huu kuwekwa mezani, kama vile mwanasiasa ana miaka miwili madarakani unamfananisha na Kambarage ambaye amekaa Ikulu miaka 23. Tuweni na subira, muondoeni Pacome. Presha ni mchezaji mzuri, ila Chama ni Kambarage, unahitaji muda mrefu kumfunika, sio msimu mmoja au miezi mitatu. Bado Chama atabaki kuwa bora kutokana kwamba yeye ameshafanya makubwa na kwa muda mrefu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na kwenye soka la Afrika. Bado Pacome Zouzoua anayo kazi kubwa ya kuprove hayo yote na kuthibitisha yeye atakuwa bora mbele ya Chama iwapo atadumu zaidi ya miaka mitatu, minne, mitano kwenye soka la Tanzania kwa kiwango kile kile. Chama hatujamjua jana kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy. Chama hatujamjua juzi kwenye mechi labda ya ligi kuu ya Tanzania bara. Chama amefanya makubwa. Chama amewatesa Nkana. Chama amewatesa Platinum. Chama amewatesa Al Ahly. Chama amezitesa timu kubwa barani Afrika ambazo zimekutana na Simba kwenye hatua ya mtoano ya kuwania kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo bado Chama ataendelea kusalia kuwa bora kwa sababu amehudumu kwenye soka la Tanzania kwa kipindi kirefu na amesha prove. Pacome ndo kwanza hata msimu mmoja haujamalizika, lakini kwa sasa anafananishwa. Hii yote inafanywa ili watu kujiridhisha, lakini still bado Chama atabaki kuwa bora. Chama, Chama ni Chama na Chama ni Simba, Simba ni Chama.